Haya basi, mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Katibu katika Wizara ya Utalii Julius Bitok amesema Kenya inapania kuwapokea watalii milioni 10 miaka ijayo, idadi itakayochangiwa na mfumo wa kuidhinisha kielektroniki usafiri ili kuvutia mashirika zaidi ya ndege na kuondoa hitaji la hati ya visa kwa watalii kutoka mataifa ya Afrika. Kwa habari hizi na nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa habari za biashara.
Wizara ya Utalii inafanya kila juhudi kuongeza idadi ya watalii wanaozuru humu nchini. Katibu katika Wizara ya Utalii Julius Bitok anasema hii inatokana na msururu wa marekebisho yanayokusudiwa kuwavutia watalii zaidi. Bitok anasema kufunguliwa kwa masoko zaidi na marekebisho ya kidijitali zitaunga mkono ukuaji wa sekta ya utalii ambayo kwa wakati huu inaletea nchi zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa mwaka.
If we did 10 million tourists, how much money will we be talking about?
Wakati huo huo, vijana wametakiwa kujiunga na kozi za shughuli za baharini ili kunufaika na fursa nyingi za uchumi wa majini zilizopo kwa Wakenya. Mshauri wa kisiasa wa Rais Karisa Nzai anasema serikali tayari imepata nafasi za ajira kupitia kwa ushirikiano na kampuni za kimataifa za shughuli za uchumi wa majini.
Tuone kwamba kila mmoja amepata ujuzi fulani na amekuwa mmoja wa kuajiriwa.
Na hatimaye, mpango wa kusambaza kidijitali habari kuhusu biashara umezinduliwa kwa lengo la kupanua biashara. Mwenyekiti wa tawi la Mombasa la shirika la wenye biashara na viwanda Abud Jamal anasema mradi huo utaimarisha upatikanaji wa masoko, kuunga mkono maamuzi ya uwekezaji na vilevile kuimarisha mipango kulingana na takwimu zilizoko.
Businesses become visible, economies become stronger. When entrepreneurs become discoverable, opportunities can multiply. And when businesses grow, communities prosper.
Nduta Mukami, Darubini.